Ukoaje?
Niko poa shemeji. Karibu sana. Karibu sana shemeji.
Asante.
Hapa ndo ambapo tunaishi na dada yako, na jisikie kabisa huko nyumbani shemeji. Mazingira kama mnavyoyaona, hatujafanikiwa sana, lakini Mungu ametusaidia. Yaani shem, nikwambie tu kweli, kwenye familia yenu nimebahatika sana. Unajua mimi mwanzoni sikuwa na mpango wa kuoa, umeona? Lakini nilipokutana na dada yako, the way vile alivyo, akaonyesha nidhamu, anavyonitii, anavyonyenyekea, anavyojua kumanage vitu kwenye maisha. Shemeji, Mungu analeta mtu sahihi mara hii mara moja. Umeona? Ukishaipoteza hiyo nafasi, basi Mungu anakupa mtu ambaye anafanana na matatizo yako. Kama malaya atakupa malaya mwenzako. Kama ni kahaba atakupa kahaba mwenzako. Hivyo ndo Mungu alivyo. Kwa hiyo nikaona kabla sijaipoteza hiyo nafasi ambayo Mungu amenipa, nikaona acha nioe dada yako. Dada yako ni mtu mzuri sana, mwanamke ambaye nampenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kunikutanisha na familia kama hii. Kwa hiyo ndo hivyo, tujisikie huko nyumbani, vitu kama hivyo.
Oh, na dada ameenda wapi?
Oh, dadako kuna sehemu ameenda, amesema anaenda kuna mahali ameniambia kama kuna sherehe sijui shughuli, lakini by saa 12 hapo saa 1 anaweza kuwa amefika huko.
Oh. Oh, hivyo atakawia kuja.
Anaweza akakawia kwa sababu sina taarifa kwamba anaweza akarudi huu mchana, kwa sababu ametoka hii asubuhi. Kwa hiyo sina hakika sana kama anaweza akarudi mchana, si lakini ameniambia saa 12 hapo saa 1 nitakuwa nimerudi, naomba ruhusa.
Oh. Na kuna chakula humu ndani kweli? Maana ni kama hata hamna chakula ama hakuna maji.
Angalia, mimi ndo nimetoka kuamka, sijaangalia chochote. Na mimi utanisaidia kidogo maji ya kunywa.
Sawa.
Dada yako ameweka vitu ovyo. Ndio ya ajabu haya.
Ndio maji.
Oh, asante sana. Shemeji, maji madogo lakini sio mbaya. Kwa shemeji, unamsubiri mpaka afike, si ndio?
Ndio. Uko sawa?
Sasa usingizi uwe toka hapa.
Awe lala, tutakuwa tu sawa.
Acha nijikaze.
Awe lala.
Mke wangu.
Shemu, umeshaamka? Mbona unashtuka hivyo? Nimeshapata nilichotaka. Nini bana, mbona unashtuka hivyo?
Jesus. Mama!
Ah, mbona unapiga kelele hivyo?
Nishabaki. Mungu wangu nisamehe.
Mara ngapi nimekwambia nakupenda na hutaki kuniambia?
Michelle,
Ah, ni mara ngapi?
ni upumbavu gani huu? Eh? Ni upumbavu gani?
Wapumbavu nyinyi. Yaani nini naona? Hmm? Michelle, wewe. Alafu wewe ndio yeye ndio umemwona? Dadangu ndio umeona? Eh? Mwanaume malaya sana, mpumbavu wewe. Hebu ongea. Hauna maneno ya kusema?
Mke wangu samahani.
Samani ya nini? Mbona si ungeenda hata huko nje? Eh? Sasa kujifanya umeshtuka, umefanya chenye umependa. Hata wewe uaibiki. Hauna aibu. Eh? Angalia juu, hauna aibu. Eh? Ongea. Dadangu nimeona. Yaani nikuulize nini sikupei, nini sikupei? Eh? Sinaongea. Nini ndio sijai kupea nini? Siongee. Wewe unaibika sasa. Yaani mwanaume mzima kama wewe. Eh? Wewe ni mwanaume? Hey. Yaani hata siamini chenye naona. Yaani naota mali. Siongee. Dadangu nimeona. Dadangu mdogo unataka kumharibu, unataka kumharibia maisha. Haungeenda hata huko nje utafute eh? Ilikuwa mpango yenu.
Hapana.
Ilikuwa mpango ya nani? Yaani nilikuamini sana.
Mke wangu.
Eh?
Mke wangu.
Ongea, mke wako nini? Sasa mimi ni mke wako? Haupaswi kuniita mke wako. Mimi ni mke wako.
Sijakukosea kwa makusudi mama.
Hujanikosea na nimekupata kwa kitanda na dada yangu.
Mdogo wako aliniwekea dawa.
Mpumbavu sana wewe. Unasema umekuwekea dawa, umekuwekea dawa eh? Michelle, mbona hukuniambia unakuja? Mbona hukuniambia? Sasa mimi ni mjinga niamini alikuwekea dawa. Eh? Akakuwekea dawa, alibeba dawa kitoka nao huko akakuja na kukuwekea.
Mamangu, kikombe ndio hicho hapo kina dawa.
Kikombe ndio hii, ni kikombe iko na maji. Eh? Ukawekewa dawa. Ulikuwa unafanya nini si nimewekewa dawa?
Kwenye hayo maji ndio kuna dawa sasa.
Sioni maji hapa, sioni maji. Yaani hauna hata aibu. Eh? Umekuja hapo unachukua mwanaume wenyewe umelala nayo. Eh? Alafu una enjoy.
Toka kwangu.
Sasa unajua kumwambia toke. Michelle unatoka.
Michelle!
Sasa unapata nguvu ya kubweka, unabweka bweka Michelle, Michelle, Michelle na umeshafanya chenye unataka. Eh? Mwanaume wewe ni ovyo, wewe ni ovyo. Mwanaume mpumbavu sana.
Mke wangu, naomba tuongee.
Mimi si mke wako.
Umeniamini sasa?
Ndiyo, nimekuamini. Sikuwa nadhani anaweza nifanyia kitu kwa ile dadangu.
Nikasema bila kukupa hayo maji ambayo mimi amenipa hicho kikombe hautaniamini. Mke wangu, mimi nilikuwepo hapa ndani kwa stori fupi tu, nimekaa hapa ndani sina ile wala lile, anakuja mdogo wako, niambia dada yupo? Hapana. Kama mnavyojua mimi mmeo ni mtu wa watu. Nikamwambia karibu, kaa chini Amekaa chini hapa, amepiga stori, ameenda hivi, amefanya nini, lakini baadaye kidogo aliniambia njaa inamuuma. Nikamwambia haina shida, angalia chakula kwenye nini jikoni pale. Ameenda pale kwenye vyombo, ameangalia angalia chakula, amekosa. Wakati anachukua maji anakunywa, ndipo mimi nikachukua jukumu la kumwomba hayo maji, sio kwa ubaya. Baada ya kutumia hayo maji ambayo amenipa, najikuta nina usingizi mzito sana kama huu ambao wewe umekupata muda. Ndio muda huo, maskini ya Mungu, huwezi amini, ndio ule muda mimi naamka, ndio muda ambao wewe unafika.
Usingizi umenilemea.
Ndio maana nikashindwa namna ya kujielezea. Mke wangu,
Niambie baby.
wewe ni mwanamke mzuri sana katika hii dunia. Wewe ni mwanamke mwenye akili sana katika hii dunia. Mimi mpaka nakuoa wewe, nimeshachukua maamuzi kuanzia ndani ya ubongo wangu, kwa sababu wewe ni mwanamke tofauti. Mke wangu,
Niambie.
kwenye maisha kuna kitu kinaitwa imani. Kwa wewe ulivyoishi na mimi, ni kweli kwenye mapenzi lazima uchukie, lakini ile imani ya mimi kuweza kufanyia hilo tukio kwako ilipotea, ndio maana utakuwa umeghadhibika vile. Mimi siwezi kuchiti kwa makusudi. Mimi sio mtu ambaye naweza nikamtongoza mwanamke tu halafu bahati mbaya mamangu ni kuchiti na ndugu yako, mdogo wako. Sasa tamaa hizo mamangu unanijua. Ilifaa ujiulize nini kimetokea, na ndio maana nilivyokuambia tuongee, ilifaa unisikilize mapema pale. Umenitolea kauli nzito, kauli ngumu, lakini sio mbaya, ni kwa sababu roho yako ilikuwa imeghadhibika. Mama,
Niambie.
nakupenda.
Nakuamini mume wangu.
Sasa hivi ndo umeanza kuniamini.
Nakuamini kwa sababu ile usingizi umenilemea. Nilifanya hivyo kweli.
Basi haina shida, nashuka umeniamini mamangu, sawa?
Sawa.
Yes, kwa majina naitwa Mamilioni MJ ya Mr. Romantic Handsome Chuma ya. Sasa nimekuja mbele yenu kuzungumzia swala la hii akaunti yetu. Hii akaunti yetu tunarusha behind the scene. Bado hatujaanza kurusha vile vitu official chuma kwenda kwao. Kikubwa muwe wavumilivu, muwe wavumilivu. Ndani ya miezi miwili ijayo tutaanza kufanya kitu bora zaidi yeah. Achia mambo kwa kwa kwa. Cha msingi tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, tuendelee kucomment, kusapotiana. Jamani, tunajitafuta. Tunajitafuta. Ya, tunajitafuta. Mungu awabariki. Nikasema niongee na nyie kidogo kuwashukuru kwa kuvuka huu mwaka, na bado mmekuwa na sisi, na bado mnaendelea kutusapoti, na bado tunaona ukubwa wenu, na bado tunaona kazi yenu kubwa kwetu. Ya, nashukuru sana. Na kumbe so nashukuru sana Mamilioni MJ, mimi hapa nawashukuru sana. Mungu awabariki kwa kuwa nami majira yote. Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwaweka maisha marefu mno duniani.